Tutazame onyo la duru za kiusalama za Israeli kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Duru za usalama za utawala wa Kizayuni zimemtumia ripoti Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na kumuonya kuhusu nguvu za harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas na wajibu wa kutodharau nguvu hizo. Baada ya Hamas kuongoza operesheni ya kishujaa ya kimbunga cha Al-Aqsa na baada ya utawala wa Kizayuni kuanzisha mashambulizi ya kikatili dhidi ya watu wasio na hatia huko Gaza kwa msaada kamili wa madola ya Magharibi hasa Marekani na Uingereza, zaidi ya mwaka mmoja nyuma, pande mbalimbali za kambi ya Mukawama ziliingia vitani kupambana na utawala wa Kizayuni na kuwasaidia ndugu zao wa Palestina. Matukio ya hivi karibuni katika vita vya Gaza na Lebanon yameonyesha kuwa makundi ya Mukawama ya Palestina na Lebanon yako imara, huku udhaifu wa jeshi la utawala wa Kizayuni ukizidi kuonekana siku baada ya siku. Siku ya Jumapili ya tarehe 17 Novemba 2024, Hezbollah Lebanon ilifanya operesheni 17 za makombora na droni kupiga vitongoji vya walowezi wa Kizayuni, vituo vya kijeshi, mikusanyiko ya wanajeshi wa Zayuni na maeneo mengine muhimu na nyeti ya Israeli. Katika operesheni hizo zilizotumia makumi ya makombora na ndege zisizo na rubani, yani drone, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah Lebanon imetwanga maeneo muhimu mno ya Israeli karibu na kitongoji cha Al-Hiyam na kuzuia utawala wa Kizayuni kusonga mbele kusini mwa Lebanon. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa jeshi la Israeli lina udhaifu na mapungufu mengi na limefeli katika vita vyake na Hezbollah. Vyombo hivyo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimekuwa vikiripoti kwamba jeshi la Israeli limepigishwa magoti na Hezbollah ya Lebanon. Hayo yanajiri katika hali ambayo makundi ya mukawama ya Palestina huko Gaza nayo yanaendelea kupambana kiume na jeshi la Israeli ambalo linapata uungaji mkono kamili wa kuchupa mipaka kutoka kwa Marekani. Wana mapambano wa Palestina wameendelea kupata mafanikio mbalimbali katika mapambano yao dhidi ya wanajeshi wa Israeli, kiasi kwamba hadi hivi sasa utawala wa Kizayuni umeshindwa kufikia malengo iliyotangaza kuwa ndiyo sababu ya kuanzisha uvamizi wao wa tangu tarehe 7 Oktoba 2023 huko Gaza. Maafisa wa masuala ya usalama wa utawala wa Kizayuni wamemwandikia ripoti Benjamin Netanyahu na kumuonya kwamba hata baada ya kuuawa shahidi kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, harakati hiyo ya Kiislamu ya Palestina iko imara na inaendelea na mapambano yake sambamba na kuzidi kutoa vipigo kwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni, yakiwemo maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambayo Israeli ilikuwa inadai kuwa imewamaliza kikamilifu wana mapambano wa Palestina kwenye eneo hilo. Jenerali Herzi Halevi, mkuu wa majeshi ya utawala wa Kizayuni, na Ronen Bar, David Barnea, wakuu wa mashirika ya kijasusi ya Israeli ya Shabak na Mossad, wamemuonya Netanyahu kuwa hakuna ishara zozote zinazoonyesha kwamba Hamas watalegeza misimamo yao kuhusu kusimamisha vita, kuachilia wafungwa na kurudi nyuma katika maeneo yao. Hii ni katika hali ambayo Basem Naim, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema kuwa harakati hiyo iko tayari kwa ajili ya makubaliano ya kusimamisha vita Gaza, na amemtaka rais mteule wa Marekani Donald Trump auamrishe utawala wa Kizayuni wa Israeli ukomeshe jinai zake. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas amesisitiza pia kuwa harakati hiyo inakaribisha mapendekezo yoyote yatakayopelekea kusimamishwa vita kikamilifu kutoka kwa wanajeshi wa Israeli ukanda wa Gaza, kurejea wakimbizi, kubadilishana mateka na kuruhusiwa kuingia misaada ya kibinadamu ndani ya ukanda huo. Utawala wa Kizayuni umewaua kigaidi viongozi mbalimbali wa harakati za mukawama kwa ndoto kuwa wataweza kuzimaliza nguvu harakati hizo, lakini uhakika wa mambo umekuwa ni kinyume chake. Si tu harakati hizo hazijaweka silaha chini, lakini pia zimezidi kuwa imara siku baada ya siku na zinazidi kutoa vipigo kwa wanajeshi vamizi na makatili wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, mjumbe wa Marekani anayehusika na Mashariki ya Kati Amos Hochstein amesema makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israeli na kundi la Hezbollah yanakaribiwa kufikiwa. Mjumbe huyo wa Marekani amekutana na spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri anayeliwakilisha kundi la Hezbollah katika mazungumzo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yanasimamiwa na Marekani na Ufaransa. Ziara ya Hochstein inafanyika katika wakati ambapo mapambano yanaendelea kuripotiwa kati ya Israeli na Hezbollah. Shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema watoto 200 wameuawa nchini Lebanon miezi miwili tu vilipoanza vita hivyo. Vile vile, mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA amesema kuwa hakuna taasisi yoyote inayoweza kujaza nafasi ya shirika hilo katika kuwahudumia na kuwafikishia misaada wakazi wa Gaza. UNRWA ndio shirika kubwa zaidi la misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza ambalo lilikuwa na takriban wafanyakazi 13,000 kabla utawala wa Kizayuni kuanzisha jinai za kutisha kwenye ukanda huo zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Miongoni mwa kazi za taasisi hiyo ya Umoja Mataifa ni kutoa misaada ya chakula na elimu kwa wananchi wa Palestina huko Gaza, na hivi sasa makadirio yanaonyesha kuwa kuna wafanyakazi 3,000 wa UNRWA wanafanya kazi kwenye eneo hilo. Mkuu ya UNRWA Philippe Lazzarini amejibu maswali ya waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi, kuhusu kusimamishwa kazi za shirika hilo na kusema kuwa hakuna shirika na taasisi yoyote inayoweza kujaza nafasi ya UNRWA huko Gaza. Hayo yamekuja baada ya bunge la Israeli kutangaza siku ya Jumatatu ya tarehe 28 Oktoba 2024 kwamba imepasisha muswada wa kupiga marufuku shughuli zote za shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Vile vile msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF amekosoa kimya cha jamii ya kimataifa kinachofanya mauaji ya watoto katika ukanda wa Gaza na Lebanon yaonekane jambo la kawaida. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari mjini Geneva, msemaji wa UNICEF James Elder ameashiria ripoti inayoeleza kwamba sehemu kubwa ya watu karibu 44,000 waliouawa shahidi katika vita vya miezi 13 huko Gaza ni watoto, na akatoa indhari kwa kusema kuna hali za kutisha za kufanana kati ya vita vya Lebanon na vita vya Gaza, na kwa hali hiyo mauaji ya watoto huko Lebanon nayo pia yanageuzwa kimya kimya kuwa jambo linalokubalika. Msemaji wa UNICEF ameashiria kuuawa shahidi zaidi ya watoto 200 nchini Lebanon kwenye kipindi cha chini ya miezi miwili, na akasema kuhusiana na hali hii kimewekwa kigezo cha kutia wasiwasi kiitwacho jambo la kawaida. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.